La kwanza lilikuwa ni kufanya operation katika eneo la Kariakoo, kuwaondoa wote ambao wanafanya biashara kinyume na taratibu ambao ni wageni. Kwa hiyo kamati hii jukumu lake kubwa kubwa kabisa ilikuwa ni jambo hilo tu, kwenda kufanya operation. Sawa? Lakini kaongeza kipengele kingine nikasema ninaomba nipate maoni ya wafanyabiashara wa Kariakoo, jumuiya ya wafanyabiashara. Nini mswada wa sheria useme vipi? Nadhani hili kwa kitu kingine cha pili. Kwa hiyo maelekezo yangu ilikuwa ni kwenda pale kufanya operation, na nishukuru sana, na nilitoa maelekezo kwa mujibu wa taarifa yetu ya kamati niliyounda ambayo ilifanya kazi kubwa sana. Sasa ninyi kama wataalamu wa serikali mkiwasaidia wafanyabiashara Kariakoo, kazi yenu kubwa ilikuwa ni kwenda kutekeleza yale maelekezo ya nini ya kamati, especially elekezo la kufanya ukaguzi eneo la Kariakoo, kubainisha watu wote wanaofanya biashara pale kinyume na taratibu. Nimeona kwamba mmekagua maduka karibuni 108 ambayo mengine imebainika kuna changamoto nyingine kadhaa, na nimeona kwamba kuna wengine, kwa mfano ile ya uhamiaji, wengine walifutiwa vibali, sawa, wengine vibali vya kazi vilifutwa baada ya operation hii. Lakini imenisaidia sana na imetusaidia kama serikali. Mlivyoenda kule mmeona kuna shida kubwa nyingi. Kuna shida kubwa nyingi. Kwamba wale ambao walikuwa wanakiuka utaratibu kwa zoezi la siku hizi mlifanya, mmechukua hatua mbalimbali. Na nimeona kwamba hata ukwepaji wengine wa malipo, tozo mbalimbali zilikuwa zikikwepa. Nimeona karibuni milioni 400 plus hapa ambazo TRA walipata fursa kupata haki yao na wengine wote wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu, naomba niwaambie hii ndio ilikuwa kazi ninapaswa kuifanya siku zote kama serikali. Kama mtu wa biashara alikuwa anataka kuangalia compliance ya biashara lazima ifanyike. Kama mtu wa uhamiaji ni jukumu lake la siku zote, lazima aangalie compliance, watu wanaokaa wako kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji. Kama mtu wa kazi ni jukumu lake la siku zote na hapaswi kufanywa na mtu, kutumwa na mtu yoyote. Ni jukumu lake kuangalia kwamba watu wanaoishi kwa mfano ni wageni, je, wana working permit ya kuishi hapa? Yaani kila mtu katika eneo lake. Kama mtu wa BRELA kuangalia, je, huyu mtu hii biashara yake aliyoisajili amesajili kwa mujibu wa sheria kweli na inamzungumza nini? Na nini haki yake kufanya jambo hili? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapaswa kufanya kazi yake. Kwa hiyo zoezi hili limetupa picha kwamba sisi kila mtu mmoja kuanzia leo na kuendelea, kwa sababu sheria zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tufanye enforcement ya sheria, tuzisimamie sheria kuzitekeleza. Kwa hiyo hili moja, kwa kweli binafsi naomba niseme nikiwa waziri mwenye dhamana, nikiwasaidia na wenzangu wengine, maanake tulikuwa kama timu Kitila Mkumbo uwekezaji, Bashungwa kama mambo ya ndani, Ridhiwani kama kazi, watu wa Foreign Affairs, kila mmoja tulikaa pamoja kujadiliana jambo hili. Jambo hili ni la kwetu sisi sote kama serikali, na mwisho wa siku kwamba tumsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hii ukiangalia kuna mambo mengine makubwa ya kwenda kuendelea kuyafanyia ambayo niliyaelekeza mwanzo. Jambo hilo tukitaka tutibu kabisa hili shida ni swala zima, ni jambo la kisheria. Mmeniambia mwenyekiti, umesema hapa kuna watu wengine walionekana kwamba walikuwa kwa mujibu wa sheria za sasa walikuwa hawaja comply baadhi ya vitu, lakini katika kipindi hichi kuna wengine wameshafanyaje, wamesha comply kwa maana moja au nyingine. Manake kama alikuwa hana leseni, kama alikuwa ni manake ameshakuwa na haki ya kuweza kufanya hiyo biashara. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa sasa, kama mlimkuta ana kosa la hapa na pale ya kawaida, alikuwa hana leseni, sijui alikuwa na nini, manake amecomply. Sasa lengo letu naamini wafanyabiashara ni lengo ni kwamba kuhakikisha fursa za wazawa zibaki kwa wazawa, zile ambazo baadhi makususi zinatakiwa zibaki. Nadhani hilo ndio lilikuwa ni lengo letu. Kwa hiyo kwamba kuna timu ambayo iko pale Morogoro inamalizia mchakato wa kutengeneza sasa vifungu vya sheria vitakaoainisha aina za biashara, kipi anatakiwa kufanya mtu wa aina gani, especially kwa wageni. Matarajio yangu ni kwamba mtakuwa mmetoa input hiyo kwa wataalamu ambao saa hizi wana lazima sasa tupate sheria ambayo hii sheria sasa itaainisha moja kwa moja yule mtu ambaye sasa hivi hata anaonekana sengine ana haki ya kufanya biashara kwa mujibu wa sheria tulizonazo, baada ya sheria hiyo atakuwa ameondolewa haki hiyo sasa ya kuendelea kufanya biashara. Nadhani hiyo ndio mapendekezo yako katika bunge la bajeti. Yaani bunge hili halishughuliki, mswada unaoshughulika ni mswada wa sheria ya fedha peke yake ambao ni finance bill. Hakuna mswada mwingine wowote. Mabunge ya mswada yale mabunge ambayo yanaingia nafahamu, mabunge mbalimbali yana bunge na nini, lakini kwa bunge hili kazi yake Ni kuhakikisha sheria ya bajeti peke yake ndio inajadiliwa na mchakato wa bajeti.
Changamoto ambayo tumekutana nazo, timu imebaini baadhi ya biashara zinazoweza kufanywa na wazawa zinafanywa na wafanyabiashara wa kigeni. Katika ukaguzi wetu, Mheshimiwa Waziri, tuliona wageni wamesajili biashara, lakini kazi ambazo zinafanywa na wageni ni kazi ambazo zinaweza kufanywa na wazawa: kuuza duka, uhasibu, ukeshia, mpaka kufunga mizigo walikuwa wanafanya wageni. Hiyo timu imebaini. Lakini pia timu ilibaini jumla ya biashara 28 zimepewa leseni za biashara na halmashauri ya manispaa Ilala kimakosa. Kingine pia biashara za wageni kusajiliwa kwa kutumia nyaraka za wazawa. Tulikwenda maduka, kuna mchanganuo huko ndani, unamkuta ni mzawa, kila kitu ni mzawa, lakini tukienda BRELA kuangalia usajili unakuwa ni usajili wa Mchina ambaye hayupo hapa nchini. Share 50% Mchina, 50% Mchina. Lakini au hiyo wengi walikuwa ni Wachina, lakini tuliwakuta madukani ni Watanzania. Kuna class A za BRELA na class B ambazo zinatolewa na halmashauri. Hii pia tuliona kama ni changamoto ya mfumo kuwa tofauti tofauti. Ndio maana wageni wengi wamekuwa wanatumia leseni za halmashauri ambazo zinapatikana kirahisi. Kumekuwepo na ukopaji wa kodi unaosababishwa na kutolewa na risiti kwa kusudi kwa wafanyabiashara ili kuficha faida kubwa ambazo pia zisingekuwa na uhalisia kwa sababu ya kushindwa kuweka gharama halisi ya manunuzi nje ya nchi, hivyo kulazimika kutoa risiti wanapouza. Sababu ya kushindwa kuweka gharama hizo inasababishwa na kuficha taarifa zinazotumika katika ukokotoaji wa ushuru wa forodha. Jingine, kutumika kwa wenyeji kama wahusika wakuu au wenye makampuni hizo zinazomilikiwa na wageni nyuma ya pazia. Hii pia tumeshaelezea. Urahisi wa kukimbia biashara kwa wageni bila kulipa kodi stahiki, ada na faini mbalimbali pale wanapoamua kuondoka nchini bila taarifa. Hii imepelekea taifa kupata hasara kubwa katika mapato. Wazalishaji wengi kufunga maduka katika eneo la Kariakoo, kufungua maduka katika eneo la Kariakoo ambalo wafanyabiashara wazawa wana maduka ya jumla na rejareja. Kufanyika maboresho ya sheria ya usajili wa makampuni sura ya 12 ya mwaka 2002, sheria ya kazi zingine za nchi na kanuni zake kwa haraka under Certificate of Urgency, ili kuweza kuainisha aina ya biashara zinazopaswa kufanywa na wazawa ambao wageni hawaruhusiwi kuzifanya.
Severin Mushi ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kama ambavyo mnaona leo tumeweza kukabidhi ripoti ya kikosi kazi ambacho kimeundwa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Ahadi ya waziri kwamba tutakwenda kupata sheria mahususi ya kumlinda mzawa, na hii ndio ilikuwa kiu yetu, na tunaishukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais, lakini na waziri mwenyewe pamoja na wasaidizi wake wote. Sababu sheria itaelekeza ni biashara ipi ifanywe na mzawa, ni biashara ipi ifanywe na mgeni na ipi haitakiwi kufanywa. Kwa hiyo ninajua kwa wakati huu watu tayari wapo, lazima pia busara ituongoze, kwa sababu huwezi kuamka tu asubuhi kumwambia mtu ondoka. Lazima taratibu zingine tuzifuate zile kuhakikisha hata kama ni kuondoka basi watu wanaondoka kwa taratibu maalum.